Wakurungu wanasema kwamba siku zote baniani mbaya lakini kiatu chake dawa, lakini hiki cha Tiffah Dangote kuna uwezekano mkubwa sana kisiwe dawa. Na asante sana kwa kuichagua KIM Media, asante pia kwa kusubscribe, asante pia kama unahusika kucomment, asante za kizazi kabisa, asante pia kwa kuichagua KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers, karibu sana. Yes. Bana, baada ya Zarithebosslady kuposti picha ikiwa na mtoto wake Tiffah Dangote, na baada ya hapo kuposti ile picha bana, ikaleta mambo mengi sana makubwa na zogo likawa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na hii imetokea baada ya Zarithebosslady kuposti picha ikiwa na Tiffah Dangote. Sasa kwenye ile picha kuna ndala ambazo amezivaa Tiffah Dangote. Sasa hizo ndizo ambazo ziliwaponza wabongo wa promotion matusi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Na hii imetokea baada ya shabiki mmoja kuzungumza na kusema kwamba design fulani kama alikuwa hazielewi zile ndala ambazo alikuwa amezivaa Tiffah Dangote. Na baada ya hapo basi Zarithebosslady akasema sio kesi. Kama unavyomjua Zarithebosslady huaga akaagi na kinyongo. Muda ule ule basi akamjibu ule shabiki na kusema kwamba sio lazima uelewe maisha ya watu kwa kutumia picha moja tu. Kwa hiyo mwisho wa siku pale chini akaendelea kuwatukana wabongo, yani akawatukana kinoma noma, na watu wengi wakaguswa na hili na wakazungumza na kusema kwamba kama amechokozwa na mtu mmoja, kwa nini basi awajumuishe wabongo wote na kuwatusi wabongo wote? Kwa hiyo watu wengi sana wakamuona kama Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye hajielewi. Kuna muda inatakiwa atumie busara kabla ya kufanya maamuzi yake. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho amekifanya kimewakera wabongo wengi sana na kusema kwamba kama basi amechokozwa na mbongo moja asiwatukane wabongo wote, kwa sababu design fulani hivi kama kawadhalilisha kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Zarithebosslady kuwatukana watu ama kuwatukana wabongo. Nikukumbushe tu mara ya kwanza kwenye issue ya Raphael ambapo alijirekodi video kupitia Instagram page yake, na baada ya pale ile video alikuwa anazungumza kusema kwamba yeye ni shoga na mshi zingine kama hizo, akawa amejirekodi. Mwisho wa siku watu wengi wakaguswa na kile kitu ambacho alikuwa amekifanya Raphael, wakiwa kama ni watu ambao wanaangalia maadili ya watoto na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wakamfuata Zarithebosslady na wakamwambia kwa nini aonyeshi kama kuchukua hatua kwenye kile ambacho kimetokea kwa mwanae. Lakini mwisho wa siku Zari mwenyewe alikuwa amewatusi tena wabongo kusema kwamba kama ni shoga basi ni yeye mwenyewe, kwani wabongo inauma nini? Kwa hiyo mwisho wa siku akaonyesha kama kumsapoti mwanae, lakini pia kuwatusi wabongo kutokana na kile ambacho kimetokea. Lakini baada ya hapo Raphael alionekana pia akijirekodi video nyingine na akizungumza akasema kwamba ile video alikuwa anatania na watu wengi walizani ni kweli, lakini yeye alikuwa anajaribu kumuonyesha mfano rafiki yake ambaye yeye ndio shoga. Sasa alikuwa anahitaji kuzungumza na familia yake na kuwataarifu kwamba yeye ni shoga. Kwa hiyo mwisho wa siku Raphael akachukua jukumu la kujirekodi video ili mradi amuonyeshe mfano, kumuonyesha kwamba endapo basi anahitaji kuwafahamisha familia yake kwamba yeye ni shoga, inatakiwa afanye kama vile. Kwa hiyo mwisho wa siku Zarithebosslady baada ya kuambiwa kuhusiana na kile ambacho alikifanya mwanae, basi akawatukana wabongo. Lakini mara ya pili kuhusiana na sakata la Juma Lokole baada ya Tanasha Donna kutoa bongo bana, Juma Lokole alionekana kama anamsifia sana Tanasha Donna na mwisho wa siku akawa anampondea sana Zarithebosslady. Sasa baada ya kupondewa sana Zari, Juma Lokole akawa anamponda sana, akawa anasema kwamba muonekano wa Zarithebosslady unafanana kama na Asha Boko, mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, lakini pia akasema kwamba muonekano wake katika picha ni tofauti vile ambavyo unaweza kumuona live. Kwa hiyo mwisho wa siku picha huwaga zinadanganya kinoma noma za Zari. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya pale Zari akamjibu Juma Lokole na kusema kwamba Juma Lokole ni chawa, lakini pia ni mtu ambaye anaweza akaambiwa labda hata arambe makalio ya bosi wake na akalamba. Mwisho wa siku akasema kwamba Juma Lokole ni sawa sana house girl. Kwa hiyo hiyo ilimuuma sana Juma Lokole, lakini mwisho wa siku pia baada ya Juma Lokole kuumia alikuwa anahitaji kujibu, lakini baada ya mama Dangote kumsisitiza na kumwambia kwamba Zari ni mtu ambaye anamheshimu kinoma noma, kwa hiyo kile ambacho alikuwa anahitaji akifanye Juma Lokole akakatazwa. Kwa hiyo mwisho wa siku Juma Lokole akashindwa kurudisha mapigo kama vile ambavyo alikuwa anafanyaga. Nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo Juma Lokole aliwahi kuchambana kinoma noma na Mange Kimambi na mwisho wa siku akamshinda. Lakini hii design kama ikawa ni ngumu kwa Juma Lokole kurudisha mapigo kutokana na Mama Dangote alimkataza. Kwa hiyo Juma Lokole hakufanya chochote kile kwa kile ambacho alikuwa amekifanya Zari, na Hii ikawa kama mashabiki wa Juma Lokole wakawa kama hawajaelewa nini ambacho kinaendelea kati yake Zarithebosslady na Juma Lokole. Lakini baada ya hapo tukamwona pia Juma Lokole akiwa amerejea tena na kumsifia Zarithebosslady kuwa ni mwanamke bora sana wa Diamond Platnumz na pia ni mwanamke ambaye anastahili sana kuishi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma. Lakini hapa nakuambia kwamba Mama Dangote anamkubali sana Zarithebosslady kwa kile ambacho anakifanya, na nikumbushe kwamba hata hii issue ya Raphael, Mama Dangote hakuzungumza chochote kile kuonyesha kwamba hii anamkubali, lakini pia anamheshimu Zarithebosslady. Sasa kikubwa ni kwamba baada ya hapa Zarithebosslady siku ya jana ilikuwa ni siku ya Esma Platnumz bidii yake, lakini mwisho wa siku watu tulitegemea labda Zarithebosslady atashow love kwa kumposti wifi yake, lakini mwisho wa siku hakumposti kabisa yani, na badala yake Zarithebosslady alikuwa busy na watu wengine. Kwa hiyo hii ikawa mbaya sana kwa Esma Platnumz. Inaonekana kwamba bado wana bifu ambalo hawajaliweka wazi, ama kuna tofauti ambazo bado hazijawekwa wazi kati ya Esma Platnumz pamoja na Zarithebosslady. Lakini watu wengi wanasema kwamba Esma Platnumz ni ana roho mbaya sana kwa mawifi zake. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa imesababisha kwa Zarithebosslady kutomposti Esma Platnumz kwenye bidii yake ambayo ilikuwa siku ya jana, na hii pia inaweza kuonyesha picha mbaya ama tafsiri mbaya kwa watu ambao wapo katika familia moja, kwa sababu yule Esma Platnumz ni wifi yake Zarithebosslady. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi ambacho kinatakiwa kionekane kwa wanajamii kuonyesha kwamba wanajaliana ama wanazungumza. Sasa inawezekana ikawa kuna bifu zito kati ya Esma Platnumz pamoja na Zarithebosslady, ndio maana hakupostiwa. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma. Hakikisha mwanangu umesubscribe kupitia KIM Media, afu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara na unahitaji kufanya biashara yako ama kukuza biashara yako, usisite kutangaza nasi kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tam safi. OG Manager Ottoman Rogers, asante pia na karibu sana.